Kwa wewe ambaye unataka kuapply chuo, katika video hii nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kuapply chuo, certificate pamoja na diploma online kupitia mfumo wa NACTVET. Kwa unachotakiwa kufanya kwanza, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Hatua ya kwanza, ingia kwenye Google kwenye simu yako, then hapo juu uta search neno NACTVET, uta search neno NACTVET. Baada ya hapo utaweza kuisearch na ukisha search itaweza kufunguka website hii kama jinsi unavyoona. Unachotakiwa kufanya ni kugusa hapa NACTVET. Utaifungua website hii na itaweza kufunguka namna hii. Baada ya website hii kufunguka, scroll chini kidogo hapa, uta scroll down hapa mpaka hapa kwenye key link, na ndipo utakapoweza kuona hii hapa, maombi ya vyuo vya afya udahili wa pamoja, maombi ya vyuo vya afya udahili wa pamoja. Utagusa katika sehemu hii hapa, itafunguka namna hii. Kama unavyoona application sasa hivi ipo on, imeshafunguliwa, na mwisho wa kufanya maombi au kufanya application ni tarehe 10 mwezi wa 7 2026. Dirisha hili litaweza kufungwa tarehe 10 mwezi wa 7 2026. Unachotakiwa kufanya ni kuchagua application yako, lakini utajisajili kwa kutumia email ambayo inapatikana na namba ya simu ambayo pia inapatikana. Lakini baada ya hapo utakuja kwenye program, utachagua program kulingana na qualification zako au jinsi ambavyo umefaulu. Lakini pia utaselect institution 12, unaruhusiwa kuselect mpaka institution 12 au program 12. Na application fee ni shilingi 15,000 kwa kila chuo. Kwa kila chuo utakachochagua application yake gharama yake ni shilingi 15,000 utailipia. Okay. Then baada ya hapo utapewa control number na utaweza kulipia. Malipo yanafanyika kupitia benki au mobile money. Na kwa wale ambao hawajasoma guidebook, tutaweza kuangalia guidebook katika video inayofuata, nitakuonyesha guidebook. Lakini kama tayari una akaunti utabonyeza hapa chini hapa, if you have already registered please click here. Kama tayari ushajisajili utagusa hapa, lakini kama ni mara yako ya kwanza utagusa hapa juu kidogo, na hapo kuna maswali ambayo utaweza kuulizwa ili kuweza kuanza application yako. Have you completed O level? Hapa sasa utachagua ndio kama umaliza form 4, na utaulizwa where did you completed, umehitimu wapi kidato cha 4, utachagua Tanzania from NECTA. Then utaambiwa mwaka uliofanya mtihani, utachagua mwaka ambao ulifanya mtihani, kama ni 2025 utajaza namna hii, na baada ya hapo utaambiwa ingiza namba yako ya mtihani ikiwa na format ya S XXX slash XXX au kama ni P basi utajaza kulingana na namba yako ya mtihani. P ni kwa wale wa private candidate na S ni kwa wale wa secondary school candidate. Okay. Sasa hapo utaingiza namba yako ya mtihani, utaingiza namba yako ya mtihani kwa mfano let's say S, alafu utaweka labda 0 yeah, hivyo, then utaweka slash labda 0025. Okay. Then sehemu hii utaweka email yako, utaweka email yako ambayo unataka kufungulia akaunti yako, na hakikisha email yako unaoweka ni email sahihi. Hakikisha unaweka email sahihi. Okay, utaweka email yako hapo, then hapa chini uta confirm email yako, hakiki anwani yako ya barua pepe, uta confirm email. Baada ya hapo chini yake utaweka namba za simu, na hapa chini kabisa uta confirm namba za simu. Baada ya hapo uta select category yako kama ni certificate diploma program au certificate diploma, deadline tarehe 10 mwezi wa 7. Okay, kwa hiyo hapo utachagua certificate program. Baada ya hapo ukishajaza email yako na namba ya simu, basi moja kwa moja utabonyeza hii neno hapa continue. Okay, utabonyeza neno continue for instance. Kwa ukishabonyeza continue utaweza kuletewa taarifa hizi hapa. Kwa unachotakiwa kufanya sasa hapa ni kuconfirm hizo taarifa ambazo utawekewa hapo, kama ni taarifa zako, kama ni majina yako sahihi na mwaka uliomaliza na shule uliosoma, pia taarifa zako zitakuja hapo. Ukihakikisha kwamba ni wewe utabonyeza neno yes, na kama sio wewe basi utasema no. Kwa kama ni wewe utabonyeza neno yes, alafu utabonyeza continue with the application. Okay.
Ukishafanya hivi sasa utaambiwa "You have received registration validation code via text message sent to the phone number you provided during registration. Please enter the code into provided box below and then click continue with registration to proceed." Kwa hiyo kuna kodi ambazo utatumiwa baada ya kuweza kukamilisha hiyo, na ile kodi utaweza kuijaza hapa, verification code utaweka hapo. Baada ya hapo utabonyeza neno continue with registration, utakamilisha. Na ukishakamilisha hatua hii inayofuata ni payment, basi utakwenda kulipia, na hapo application yako ukishalipia, basi utaenda kuchagua chuo ambacho unataka kwenda kusoma, okay? Na katika video inayofuata nitakuonyesha guideline book ya mwaka 2026-27 ili uweze kujua ni vyuo gani na kozi gani ambazo zinapatikana. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu.